Ilikuwa ni ajali ambao kwamba watu watatu wamegongwa ambao walikuwa wanatembea kwa miguu, akiwepo na pikipiki, lakini dereva bodaboda amepona, amepelekwa hospitali. Lakini hili gari mnaloliona hapa nyuma lilikuwa limebeba dereva pamoja na kondakta, ambaye tulikuwa wa kwanza kumuokoa ni kondakta na dereva ambaye naye amefikishwa kituo cha afya, lakini wa pili ni kondakta ambaye alikuwa amebana na mguu, mlango ulikuwa umembana, lakini tumeweza kufanikiwa kumuokoa. Mimi nilichokiona kutoka mlima huu wa Jeshini pale, gari ilikuwa imewasha taa za kwamba ni hatari moja kwa moja. Wananchi ambao walikuwa pembeni, lakini waliogongwa ni wale walikuwa wanatembea kwa miguu, sio walikuwa kwenye gari. Gari ilikuwa imewasha hazard kwamba hii ni hatari, moja kwa moja tukashtukia tu gari limeingia kwenye korongo hili hapa.
Dereva kwa taarifa zilizopo wanadai dereva aliruka pale. Kwa hatujajua kama ndo huyo tulimtoa, ila kuna tingo tumemtoa ndo amepasuka hapa, wameshampeleka hospitali. Tukamwambia hapa jeshini hawapokei, inatakiwa aende mkoani. Sasa kuna mdada mmoja mwembamba mwembamba ndo ikabidi aongozane, tukamwambia ongeza naye. Ukishampeleka urudi hapa tujue tunafanyaje habari ya bodaboda ya nani ya bajaji. Kwa kama sasa kana ng'ang'ania kuna wenzangu wako wawili. Naomba mwatoe kwanza wale ndipo na mimi nitoke. Tukamwambia hapana, wewe nenda kwanza wakupeleke kule, hawa tatu watu hangaika. Sasa wewe ulivyoumia tofauti na hawa, wewe nenda. Akasema hapana, naomba nani, kuna simu yangu nimeacha humo.
Likiwa linateremka mlima wa hapa wanaita Itende JKT, gari hili liliacha barabara na kwenda kugonga mwendesha pikipiki na kukisha lori hili kupinduka na kusababisha dereva na lori, na tingo wa hilo lori kubanwa na huyu mwendesha pikipiki aitwaye Bakisie Simon na kusababisha majeruhi. Jumla ya majeruhi waliosababishwa katika ajali hiyo ni watatu, ambaye ni dereva huyu Saidi Rajabu, Ambakisye Simon pamoja na tingo anayejulikana kwa jina la Kasim Huseni mwenye umri wa miaka 22. Lakini mwendesha pikipiki huyu ana umri wa miaka 41 ambaye yeye ni mkazi wa Chunya. Kinachoonekana ni uzembe wa dereva huyu kwenye mteremko wa kuweza kuwa makini na kusababisha gari hili kwenda mwendo mkubwa na kushindwa kulimudu, hatimaye kuacha barabara na kwenda kumgonga mwendesha pikipiki na gari hilo kupinduka, ambalo liweza kusababisha hao majeruhi watatu ambao wote wanaendelea kutibiwa pale hospitali ya rufaa Mbeya.